Mkuu wa Mkoa wa Singida ampongeza mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Ighondo kwa jitihada zake zilizofanikisha uopoaji wa miili mitano ya watu waliozama ndani ya maji katika bwawa la Ntambuko. Naye alikuwa na haya ya kusema.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa viongozi wote mliopo, natambua uwepo wenu. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama mkoa, ndugu yetu Kilimba, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Engineer Pascus Muragili, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Singida, Mheshimiwa mbunge wetu, waheshimiwa madiwani, katibu wa chama wa mkoa, mwenyekiti wa chama wa wilaya, katibu wa chama wa wilaya, kiongozi wa jeshi la zimamoto na uokoaji wa mkoa, vijana waliofanya kazi kubwa ya kuwaokoa ndugu zetu wapendwa, viongozi wote mliofika hapa. Nimesimama, jambo la kwanza kabisa ni kuwapeni pole. Poleni sana. Jana ndio limetokea jambo hili majira ya saa 7 kuelekea saa 8, nikiwa nimekaa ofisini, mheshimiwa mbunge wetu ambaye alikuwa anatoka nadhani Dodoma, akiwa maeneo ya Ikungi, akanipigia mimi simu kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunayo ajali imetokea na mimi nakimbia kwenda huko, lakini naomba tushirikiane. Mbunge wetu yupo hapa, ndio mtu wa kwanza aliyenipa mimi taarifa. Baada ya kupewa taarifa, nikamtafuta mkuu wangu wa wilaya, alikuwa kwenye msiba ambapo walikuwa wanamzika mfanyakazi mwenzao. Ikabidi awakasimu watu wengine kazi waendelee, ili yeye aje kufanya kazi kwa pamoja tuweze kuwasaidia wenzetu ambao walipata hili tatizo. Imetokea mchana jana, leo tunaongea hapa nadhani ni saa 11. Ni takribani siku moja tu ya kazi imetumika. Ukizingatia tumekuja hapa jana na wananchi kule ng'ambo tukakaa tukaongea nao, tumekuja hapa ikapigwa dua, tukakaa pamoja tukaondoka saa 12 jioni. Kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusimshukuru Mwenyezi Mungu? Naomba wote kwa upendo mkubwa sana tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Amewezesha kwa muda mfupi sana kuwapata wenzetu. Sio jambo la kawaida. Liliwahi kunitokea nipokuwa Ruvuma. Wananchi walizama kwenye mto Ruvuma ule. Tuliwapata baada ya siku 6 watu 9. Leo tumewapata wapendwa wetu ndani ya siku moja ya kazi. Hebu kila mmoja amshukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka nitoe pongezi sana kwa watu wafuatao. Kwanza natoa pongezi kwa vijana wetu hawa waliokaa hapa. Naomba mnyoshe tena mikono yenu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuanzia jana mpaka sasa hivi na kuhitimisha zoezi hili. Na naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Katibu tawala wangu upo hapa. Tupate orodha hawa vijana wote, majina yao, ili tubaki na kumbukumbu katika ofisi za mkoa kwamba tunalo jeshi katika mkoa wetu wa Singida linaloweza kusaidia kuokoa wananchi wetu. Lakini hatutaishia hapo tu, tunaweza tukaongea na wenzetu wa VETA tukaboresha zaidi mafunzo yao wakapata vyeti vya uokoaji. Kwa nataka nipate orodha hii, katibu tawala, shirikiana na uongozi tupate orodha. Lakini namba 2, nataka nimshukuru sana kamanda wa jeshi la uokoaji la zimamoto katika mkoa wetu wa Dodoma, ndugu yetu Singida, ndugu yetu Ombela. Naomba sogea hapa akuone. Huyu hapa. Tumekuja wote sisi jana, nimekuja mimi saa 8 mchana, nikaongea na wananchi kule ng'ambo pale Kinyeto, tukaja tukafanya mkutano saa 12 tumeondoka, tumewacha hapa. Saa 12 nimekuja asubuhi, ameanza kazi, anaendelea nao na wale jambo tulikuwa tumewaleta. Hongera sana kwa kazi nzuri. Tatu, nataka niwashukuru wale vijana wote wa jeshi la zimamoto ambao tulipoomba tulipata vijana toka Mwanza, tulipata vijana toka Shinyanga, tukapata vijana toka Manyara, Wapo hapa na waomba wako hapa. Hawa vijana hawa wametoka mikoa mbalimbali. Mkoa gani?
Mkoa wa Dodoma.
Pigeni makofi.
Mkoa wa Mwanza.
Mkoa wa Manyara Babati.
Mkoa wa Shinyanga. Manyara Hanang.
Mkoa wa Mwanza.
Nadhani mmeona jinsi serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi. Alichokuwa anasema mwenyekiti ndio hicho. Ndio utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, kwamba unatumia nguvu yoyote iliyopo mahala popote kwenye kona za Tanzania. Lakini nani kawezesha hili? Nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania, ndugu yetu Masunga. Huyu niliongea naye kwenye simu akakubali mara moja na kaagiza hili. Mwingine angeniambia mpaka uongee na IGP, angeniambia mpaka uongee na waziri, lakini alichukua maamuzi pale pale kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba kwenye sheria unaweza ukatatua kwa asilimia ngapi? 70. Asilimia 30 ujiongeze ni za kwako. Nampongeza sana huyu kamanda. Ametusaidia sana kwa sababu baada ya kuagiza saa 12 hawa vijana wapo hapa anafanya kazi. Sawa ndugu zangu. Namba 4 ni mwenyeji wenu, lakini kafanya kazi kubwa sana. Huyu ni mkuu wangu wa wilaya ambaye kwa kweli amenipa ushirikiano mkubwa mno. Tupo wote bega kwa bega. Yeye ndio wa kwanza kutoa wazo kwamba tuna vijana hawa waliwahi saidia kwenye eneo fulani, hebu tuwatafute. Ikanoda. Tukasema tuwatafute. Ikaonekana sijui wanaogopa kwamba zile nyavu huwa zinapigwa marufuku. Tukasema hapana, hiyo ina msamaha, tunawahitaji tuokoe maisha ya ndugu zetu. Maana sitaki kuongopa, tuseme ukweli. Ilituchukua muda tukawashawishi, lakini nawashukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, mbunge na wote walioshiriki na mkuu wa wilaya kuwashawishi wakakubali. Vijana hongereni sana, Mungu awabariki. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nakushukuru sana. Shukuru sana mwenyekiti wetu wa halmashauri ambaye tunaye kuanzia jana hapa. Nimefika kule ng'ambo, mwenyekiti yupo hapa. Tumekuja hapa, mwenyekiti yupo hapa. Na yeye na mkurugenzi wake ndio wameweza kutoa hata baadhi ya huduma hapa. Hongera sana mheshimiwa mwenyekiti. Nilimwelekeza mkurugenzi, wakakaa wakatoa huduma mbalimbali zikaja huku. Lakini kipekee nimshukuru sana mbunge wenu. Ni kijana anayejituma, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake anachapa kazi kijana. Ndiye aliyenipa taarifa na leo hii mimi napewa taarifa kupitia vyombo vyangu hivi, lakini yeye kwa uchungu na upendo kila akipata taarifa anaambia mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna hili limetokea, tumeshafanikiwa mpaka hapa, tumeshafanikiwa mpaka hapa. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kazi hii nzuri unayoifanya. Niwashukuru viongozi wote waliofika hapa, mwenyekiti wangu wa chama mkoa ambaye ameongea muda si mrefu hapa, tunakushukuru sana, umekuja kutupa nguvu na sisi tunakuhakikishia tutaitekeleza na kuisimamia kwa nguvu zote ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitaka niyaseme haya ya shukurani kwa wale wote waliofanya. Lakini tuwashukuru wananchi kwa umoja wenu, kwa upendo wenu. Jana mlijaa kule Kinyeto na jana hiyo hiyo mkajaa eneo hili ambapo tupo leo hii. Mungu awabariki. Najua mna machungu, lakini namna ya kuyatoa machungu ni kushikamana pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu atuongezee nguvu ili tuendelee kushikana, tuende mbele zaidi. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa na washukuru, tulikuja asubuhi tukawatawanya wengine tukawaambia waende huku. Tutengeneze mtando wa ziwa lote kuangalia pengine ya ziwa. Wamefanya vijana hawa hapa kazi ambayo ni kubwa sana. Mimi nataka niwashukuru wote kwa kazi kubwa. Sasa naomba niseme yafuatayo kwamba ziwa hili ni muhimu sana. Ni muhimu katika uchumi wa wananchi wetu wa vijiji vinavyozunguka ile eneo. Kuna samaki kwenye lile ziwa. Tunafahamu sana sana kwamba linahitajika katika shughuli zetu. Lakini kilichotokea jana, kwa taarifa tunazopewa, ni kwamba yule aliyekuwa anasomba wale wananchi, ile haikuwa mara yake ya kwanza, si ndio jamani? Amepeleka mara ya kwanza, kapeleka mara ya pili, kapeleka mara ya tatu. Kile chombo sio salama kwa sababu ni mtumbwi mdogo wa kienyeji ambao haujapimwa kuangalia udhibiti wake. Inawezekana alipopeleka wale wa kwanza saba, Pengine uzito wao ulikuwa mdogo. Alipoleta wengine wale saba wanaume, uzito wao ukawa mkubwa. Lakini inawezekana vile vile alipopeleka wale wa kwanza hakukuwa na changamoto, lakini alipoleta wale wa pili pengine kukawa na mpasuko kwenye boti. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo lazima tuchukue hatua za kujilinda, na kwa maana hiyo sasa hatutaweza kupatumia hapa mpaka serikali tujiridhishe. Mheshimiwa DC, tukague mitumbwi yote ambayo tunayo na tuiangalie kama na viwango vya kusafirisha wananchi wetu, wapiga kura wetu, wachapakazi wetu, wanaotuletea uchumi. Ni lazima tuwalinde kwa nguvu zote. Ndio kazi ya serikali. Lazima tuwalinde wananchi wetu kwa nguvu zote ili muweze kuendelea kuwepo na kuchapa kazi na kujenga uchumi. Kwa hiyo tutakachofanya, tutafanya ka uchunguzi kwa kubaini aina ya hii mitumbwi tulio nayo ili iweze kuboreshwa na iweze kuendelea kutoa huduma kwa nani? Kwa wananchi wetu. Lakini la pili, hata tutakapobaini ni lazima watu watumie vifaa vya kujikinga ukitokea tatizo kama malaifu nini jacket. Kwa hiyo tutafanya hilo. La tatu, tutabainisha, Mheshimiwa DC, kuanzia kwako ubainishe vivuko vyote katika maziwa yote vijulikane kuanzia leo, tujue kwamba hapa ndio wanapovuka nani wananchi, ili tupaandalie na tuweke daftari na kuwe na kiongozi wa kijiji anayesajili kwamba leo boti imeondoka na watu watano, imeondoka na watu 10 na wamevaa nini? Ma life jacket. Kwamba bila life jacket hawezi kuruhusu kupita chombo pale. Nadhani mmenielewa. Kwa ni lazima tufikie huko, kwa sababu haya maziwa tunayahitaji, yana uchumi na lazima yafanye kazi ili wananchi waondoe maskini wao. Tutafanyeje? Ndio tutafanya hizo hatua. Tujiridhishe ile mitumbwi, tukishajiridhisha tuweke vifaa vya kujiokoa. Tukishaweka vifaa lazima tuweke roll call au daftari la kukagua kwenye kile kituo, na tutabainisha vituo vya maziwa yote, na lazima tuwe na kituo hiki kimoja kwamba kwenye ziwa hiki sehemu ya kuingilia ni hii hapa, kama unataka kwenda ng'ambo nyingine ya pili. Mmenielewa ndugu zangu? Nadhani mtatupa ushirikiano Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulifanye hili ili tuweze kuokoa maisha ya wananchi wetu. La tano, ameelezea Mheshimiwa mbunge hapa, kuna michango ambayo inaendelea kuchangwa, kwa hatuwezi kuhitimisha kwa sababu bado michango inaendelea. Na michango hii iko ya aina mbili. Iko michango ya wadau ambao mmeitoa hapa na itaendelea kutolewa, lakini iko michango ambayo itatolewa na serikali ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa. Michango hii ikikamilika, tutafikisha kwa kiwango kinacholingana kwenye familia zote zilizopata matatizo. Mmenielewa ndugu zangu? Na tutalisimamia mimi na mkuu wa wilaya kujiridhisha kila kitu kilichopatikana kinafika maeneo yanayotakiwa. Nidhani haya ndugu zangu niyaseme na niwaombe, nisisitize aliyosema mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa kwamba ulinzi unaanza na wewe. Ulinzi unaanza na wewe, usichukulie anaweza kuwa yeye alikuwa na bahati yake, lakini wewe angalia, je, pako salama? Kama hapako salama, chukua nini? Hatua. Sema hapana, mimi nataka niendelee kufanya kazi, nataka niendelee kuishi, na wapenda wananchi wangu, na wapenda familia yangu, ili uchukue hatua za kujilinda. Sawa ndugu zangu, baada ya kusema haya machache, viongozi wenzangu, nataka niwashukuru sana kwa upendo wenu. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambao tunao hapa kuanzia jana jioni, leo asubuhi wapo hapa, naomba wanyoshe mikono. Wako wapi kamati yangu ile ya ulinzi na usalama ya mkoa na ya wilaya? Kawashi. Hii ni timu ambayo tumefanya wote kazi pamoja kuanzia jana jioni, mchana, jioni na leo asubuhi. Na mnafahamu kama huyu ni afisa uhamiaji atakiwa kwa ofisini, yupo hapa. Jeshi la Wananchi yupo hapa. Huyu mwenzangu wa TAKUKURU yupo hapa. Mgambo yupo hapa. Wote tupo hapo, usalama wa taifa wote wapo hapa, kwa sababu hakuna, hili ni jambo muhimu sana. Jambo la usalama wa wananchi ni namba moja katika nchi ya Tanzania. Usalama wa mwananchi ni namba moja, kwamba anaishi kwa amani, kwa utulivu, na yeye ni salama na mali zake. Sawa ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki.